Kusema ukweli, sio kila mtu anapenda kusoma vitabu, na kwa wale wanaopenda husoma kwa lengo la kupata elimu au kujifurahisha tu. Sasa wapenzi wa vitabu wajue kuna baadhi ya vitabu ni hatari kuvisoma, na baadhi yao vinasemekana vinaweza kupelekea kufa kwa msomaji. Na hata wale waliokuwa si wasomi wa vitabu pia wanapaswa kuelimika juu ya hili. Katika video hii nitaelezea kuhusu vitabu hivi ambavyo baadhi vilipelekea kifo kwa mtengenezaji wa kitabu na vingine vyenye masharti kwamba msomaji anatakiwa kuvisoma kimya kimya bila ya kutoa sauti. Endapo tu atatoa sauti, basi ndio mwisho wa maisha yake. Na pia kama kawaida, tizama video hizi kwa jicho la umakini. Elimu yote ninayoleta kwako ni vizuri uichambue, kisha utoe mchango wako ili hili jambo lizidi kufunguka na kueleweka. Hichi ni kitabu kuhusu uchawi kilichogundulika karne ya 16 na ni kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya Kilatini, lugha ambayo inafahamika kwa uandishi wa elimu zilizokubwa na mambo yasiyo kawaida. Pia hichi kitabu kilipotea miaka mingi sana, kisha kuonekana baadhi ya karatasi zake katika maktaba iliyokuwepo Uingereza mwaka 1994. Na badala ya watu wengi kujaribu na kushindwa kuelewa nini kimeandikwa au kinamaanisha nini kitabu hichi, alitokea jamaa mmoja ambaye mwenye uwezo wa kuchambua ujumbe gani kinatoa kitabu kile. Huyu jamaa alijulikana kama John Dee. John Dee alikuwa ni msomi mkubwa katika utawala wa Kiingereza, na badala ya kukisoma kitabu kile alielewa ukweli juu ya kilichoandikwa. Sasa kwa vile ilikuwa ni vigumu sana kuelewa kitabu hichi, kuna baadhi ya watu walitoa fikra zao juu ya namna gani jamaa huyu kaweza kukielewa. Watu walisema kuwa John Dee alishindwa kuelewa nini kimeandikwa kama alivyoshindwa kuelewa watu wengine, na alihangaika muda mrefu sana kukitafsiri kitabu kile. Muda wake wote aliutupa pale mpaka kufikia pahala alimjia kiumbe ambaye sio wa kawaida na kumwambia kuwa kitabu hichi ni kitabu cha zamani sana na hakuna binadamu yoyote atakayeweza kufahamu juu ya nini kinafahamisha. Ni kitabu kilichofungwa na elimu ambayo wanadamu hatuitambui, na siku yoyote ile ikitokezea binadamu kuweza kufahamu kilichoandikwa humu, basi ajue kuwa atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kielimu, ila atabakisha miaka miwili tu ya kuishi duniani. Na ningeomba kuongezea kuwa kitabu kipo kwa anayetaka kukisoma. Mnamo karne ya 15 kuligundulika kitabu ambacho kimeandikwa na jamaa anaitwa Abraham Usbag. Na kitabu hichi hakikuwa na lugha ya Kizungu mpaka kilipotafsiriwa mwaka 1900. Abraham aliandika kitabu hichi badala ya kupewa elimu na mchawi anaitwa Abramelin katika safari yake moja kuelekea Egypt. Mchawi huyu alimfunza namna ya kufufua waliokufa, kupata mali, kuita majini, kupotea mbele ya jicho la binadamu, kuanzisha dharba na mengine mengi. Ni elimu kubwa sana Abraham alipewa na mchawi huyu. Badala ya kurudi safari yake ya Egypt, aliandika kitabu hichi kinachojulikana kama The Book of Secret Magic. Na humo anafundisha namna gani mtu anaweza kutumia jini ambalo kila mwanadamu huzaliwa nalo, kuliita jini hilo, kisha kulitumia kupata vitu kama mali na mengineyo niliyotaja hapo nyuma. Sasa kabla hujajaribu kutafuta kitabu hichi kwa kutaka kuamsha jini lako na kupata faida zake, fahamu kuwa kuna hasara yake pia. Yoyote atakayesoma The Book of Secret Magic ajue kuwa madudu na viumbe asivyovitambua vitakuwa vinatembea na yeye muda wote. Na hii ni kutokana na yeye kufungua milango ya kichawi na kuruhusu viumbe hivi kuwa karibu naye, na vitamzonga kwa minong'onezo ya kishetani ili aishie kufanya maamuzi ya kujiua au afe bila kukusudia. Kitabu kipo online kwa anayetaka kukisoma. Anereus of Forbes. Hili ni jina la jamaa aloandika kitabu hichi kinachojulikana kama The Red Dragon. Na uandishi wa kitabu hichi ulihitaji zaidi ya wino, kalamu na karatasi. Anereus aliandika kitabu hichi badala ya kupiga dili na shetani, ile ambayo atapewa elimu kwa kuuza roho yake, kumaanisha kwamba roho yake iwe mikononi mwa shetani huyu. Kitabu hichi kilitoka matoleo tofauti badala ya mwenyewe kufa. Ila toleo la mwanzo lililoandika inasemekana lina elimu kubwa juu ya ukweli kuhusu mambo ya kishetani pamoja na mambo yaliyofichwa kwa mwanadamu. Na kwa uzito wa mambo haya na hatari yake endapo mtu atajua vya kuyatumia, kitabu hichi kimefungiwa sehemu inayojulikana kama The Secret Vaults of Vatican, sehemu inayowekwa pia kufichwa elimu juu ya mambo tofauti tofauti. Pia kwa vile kimefungiwa, sio watu wengi wanaojua hasa nini kimeandikwa ndani. Kinachojulikana ni kuwa msomaji wa kitabu hichi ataweza kupata elimu juu ya kuita majini na viumbe vyenye uwezo mkubwa sana, viumbe ambavyo ni hatari hata kwa jamii yao wenyewe, ukiacha wewe binadamu. Na pia ukifanikiwa kukisoma na kuita madudu haya, Basi ujue kuwa roho yako utakuwa umeiuza kwa shetani, kwani lazima upige dili naye ili uweze kutumia elimu hii. Kuna kitabu kinaitwa The Heart of Rolling Stone, na ndani ya kitabu hichi kuna kurasa zenye shairi linaloitwa Tomino's Hell. Shairi hili linaongelea kuhusu mtoto wa kiume anaitwa Tomino ambaye alikuwa akilalamika na kuhuzunika juu ya vifo vya familia yake, na mfumo wake wa uandishi ambao ulielezea namna gani mtoto huyo anateseka sio wa kawaida. Shairi hili limeandikwa kwa mfumo ambao imekuwa ni laana kwa atakayesoma. Kwa hiyo kwa uzito maneno haya, kwa yoyote anayetaka kusoma shairi hili basi alisome kimya kimya bila kutoa sauti, na endapo atatoa sauti basi atakufa kifo kibaya na cha kikatili sana. Shairi nitalionyesha sio muda, kwa hiyo unaweza kulisoma, ila kumbuka, soma kimya kimya, na kama huwezi basi peleka mbele ukaone kitabu cha mwisho. Katika vitabu vyote vilivyoandikwa kuhusu uchawi na mambo yaliyojificha kwa mwanadamu, basi hakuna kitabu kilichoongelea mambo haya kwa undani kama kitabu hichi, kiasi cha kwamba mpaka watu wasioamini mambo ya kichawi kufanya uchunguzi na kufuatilia kama kinasema ukweli au ni story tu. Necronomicon au kitabu cha wafu kimeandikwa na Mwarabu anaitwa Abdul Al-Hazred, jamaa aliyepewa elimu kubwa sana juu yaliyojificha. Pia alijikita maisha yake yote juu ya mambo haya, na inasemekana kuwa kifo chake kilitokea kimaajabu sana. Ilikuwa ni eneo la soko. Jamaa huyo alionekana kukamatwa, kupaishwa angani, kisha kuraruliwa, kudondoshwa vipande vipande tu bila watu kuona kilichomkamata na kumfanyia hivyo. Hiyo ni historia fupi ya huyo mwandishi. Sasa turudi kwenye kitabu. Kitabu hichi cha Necronomicon kimeelezea juu ya namna ya kuamsha na kutumia viumbe visivyokaa na sisi, majini, mashetani pamoja na madudu. Pia kinaelezea kuwa mwandishi aliandika kitabu hichi badala ya kupewa elimu na waliokufa na sio waliokuwepo hai. Ndani ya hichi kitabu kuna maelezo na michoro inaonyesha namna gani ya kufanya uchawi. Pia kinaeleza juu ya dunia tusizozielewa pamoja na viumbe wenye uwezo mkubwa sana, na endapo mtu atajaribu hata kutaka kuelewa juu ya viumbe hawa, basi atachizika. Na kwa yoyote yule anataka kusoma kitabu hicho, basi na comment hapo chini ili nimpe maelekezo ya kukipata kwa free bila malipo. Kwa leo nitaishia hapo. Subscribe kunisupport, itasaidia sana kunipa nguvu ya kuendelea kukuletea elimu juu yaliyojificha. Asante sana.